جد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. نعم، اقرأ حديثا حديثا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال شيخنا حفظه الله تعالى ورعاه: باب فضل فاطمة رضي الله عنها. حدثنا أبو الوليد قال حدثنا ابن عيينة عن عمرو بن دينار عن ابن أبي مليكة عن المسور ابن مخرمة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: فاطمة بضعة مني، فمن أغضبها أغضبني.
نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. باب فضل فاطمة، باب فضل فاطمة رضي الله عنها. Huu ni mlango wa fadhila za Fatima radhiyallahu anha. Tukiwa tunaendelea na darasa yetu ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia kitabu chetu Al-Jawhar an-Naqiy al-Multaqat min ahadith an-Nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuko kwenye kitabu Al-Fadail na leo tunasoma fadhila za Bibi Fatima radhiyallahu ta'ala anha, ambaye ni binti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama tunavyofahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na watoto saba ambao watatu ni wa kiume na wanne ni wa kike. Katika hao watoto wa kike wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo Fatima, yani Ruqayya na Zainab na Umm Kulthum na Fatima. Na watoto wa kiume ni Al-Qasim na Abdullah na Ibrahim. Fatima radhiyallahu anha ndiye aliyekuwa mke wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye ni ibni ammi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam na Ali bin Abi Talib baba zao ni ndugu. Muhammad bin Abdullah ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf, na Ali ni Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. Kwa hiyo wote babu yao ni Abd al-Muttalib. Lakini kisheria wale wanaounganisha katika nasab, sheria ikiwaruhusu wao kuoana, kama mmoja ni mume na mmoja ni mke, ikawaruhusiwa kuoana, basi hata vile vinavyozalikana na wao vinaweza kuoana au wao kuvioa. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam na Ali bin Abi Talib, naftaridh mathalan, kwa sababu itakuwa ni mtoto wa ammi yake au dada yake Ali bin Abi Talib, mfano wa karibu zaidi sasa ambao ni waqii. Ali bin Abi Talib dada yake Ummu Hani, Ummu Hani bint Abi Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kumwoa kwa sababu ni binti wa ammi yake. Kwa hiyo kama ikiwa aweza kumwoa yeye binti wa ammi yake, basi hata mtoto wake aliyezalikana na yeye huyo binti wa ammi yake anafaa kumwoa. Hata kama kwa Kiswahili Mfano kwa Kiswahili ilivyo, ilikuwa Fatima radhiallahu anha akimwona Ali anamuita baba mdogo, baba mdogo, kwa sababu ni ndugu wa baba yake, kwa ibn ammi anakuwa simba kwa simba. Kiswahili baba mdogo, kwamba huwezi kuozeshwa hapo, utaka kumwoa mwanao. Lakini sisi tunakwenda kwa mujibu wa sheria ya dini, hatuendi Kiswahili na mazoea. Ndio maana Ali bin Abi Talib akamuoa Fatima. Kiswahili akaambiwa akamuoa mtoto wa kaka yake. Lakini mtoto wa kaka yake vipi? Mwambiwa yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam baba zao ndugu. Kwa hiyo katika sheria hapo hapajaharamishwa kuoana. Lau kama mathalan angelikuwa ni ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam baba mmoja, au ni ndugu yake Mtume Ali ni ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam mama mmoja, au ni ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam baba mmoja mama mmoja, kwa kuwa wao wenyewe hawawezi kuoana, basi vile vinavyozalikana kwa baina yao ni haramu kuvioa, kwa sababu pia imekuja nasi katika Qur'an katika walioharamishwa wa banatul akhi, na watoto wa kike wa ndugu yako, ndugu yako baba mmoja mama mmoja, ndugu yako baba mmoja tu, ndugu yako mama mmoja. Hawa kwa kuwa hamwezi kuoana, basi hata vile mnavyovizaa, yani kwa maana kile ambacho kile kinachozaliwa na ndugu yako wewe huwezi kukioa, na hivyo kwa upande wako, lakini watoto wenu waweza kuoana. Kwa hiyo hili nimeona liweke sawa, watu wasije kuona kama kuna muujiza, mbona hapa pamekuwa hivi. Aljawabu ni kwamba hawa Ali bin Abi Talib na Mtume sallallahu alaihi wasallama ni watoto wa ammi, ni ibna ammi, watoto wa ammi hawa. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kumwoa dada yake Ali bin Abi Talib, Ummu Hani binti Abi Talib, basi hata mtoto aliyezaliwa na Ummu Hani anaweza kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hakadha. Kuna mambo mengi yatakiwa kuwekwa sawa katika masala ya walio haramu kuwaoa na wale wasiokuwa haramu kuwaoa. Tunapeleka kienyeji sana mambo haya. Kwa hiyo Fatima alikuwa ni mke wa Ali bin Abi Talib, na alizaa na Ali bin Abi Talib watoto wanne. Walizaa na Ali bin Abi Talib watoto wanne, wawili wa kiume na wawili wa kike. Alizaliwa Al-Hasan ambaye ndiye mkubwa, kisha baada ya mwaka mmoja akazaliwa Al-Husayn radhiyallahu anhuma. Al-Hasan na Husayn wamepishana mwaka mmoja tu. Al-Hasan na Al-Husayn hawa ni ndugu, baba mmoja mama mmoja, wamepishana kwa muda wa mwaka mmoja tu. Sayyida shababi ahli aljanna. Kisha kuna Zainab al-Kubra, kisha kuna Ummu Kulthum ambaye alikuwa ni mke wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma alimuoa binti wa Fatima ambaye baba yake ni Ali bin Abi Talib. Alimuoa Umm Kulthum. Na Ali bin Abi Talib na Umar radhiyallahu ta'ala anhu alipouawa, katika wake waliomkalia eda alikuwa ni Umm Kulthum bintu Ali bin Abi Talib. Fatima inaonekana kama kuliingia sharti hivi katika kumwoa Ali alipoozeshwa, wallahu a'lam. Lakini baadhi ya wanawachuoni wanaeleza kwamba kwa sababu mtu akiweka sharti, mwanamke akiweka sharti, umekwenda kuposa wewe, wakati wa kuposa akakwambia mimi nitakubali unioe, lakini kwa sharti usiniolee mke mwingine, na wewe sharti hilo ukalikubali, sawa, mimi nimekubali, basi watakiwa ulitekeleze.
Ushajiingiza kwenye kitanzi mwenyewe, unatakiwa utekeleze, kwa maana kwamba usikhalifu au usioe isipokuwa baada ya miaka 10 mke mwingine, ukakubali kwa sababu ulikuwa unataka kuoa, baadaye kuna oh, nimeshaharibu, labda ufungue makubaliano mapya sasa. Sasa inaonekana kama kulikuwa na sharti, kwa sababu hata mume wake Zainab bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tutatoa maelezo inshallah katika manake hadithi hii ndio inanasibia na tukio hilo, paliingiliwa na sharti pale. Tutatoa maelezo kuhusu hadithi hiyo na yule akatekeleza. Sasa inaonekana kwa Ali bin Abi Talib kama alisahau, baadhi ya wanachuoni wanasema alifanya hivyo kwa sababu ya maneno haya ninayotaka kuyasoma sasa hivi ni tukio la Ali bin Abi Talib alipotaka kumuoa Juwairia bintu Abi Jahl. Ali bin Abi Talib alikuwa anataka kuongeza mke, mke mwenyewe ni Juwairia, Juwairia mtoto wa Abu Jahl. Fatima alipopata habari akaenda kashtakia kwa babake, ya Rasulullah, akamwambia babake, mtume wa Allah, watu huko wanasema kwamba wewe huwaghadhibiki kwa ajili ya binti zako, wawaacha tu hivi hivi waonewa, kwani kuna nini? Ali ataka kumwoa binti wa Abi Jahl. Ilikuwa jambo limemuudhi sana Fatima, akaenda kushtaki kwa babake. Kwa hiyo akaja maneno haya ambayo tunayasoma sasa hivi. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala katika sahihi yake anasema hadathana Abu al-Walid. Abu al-Walid ni Hisham bin Abd al-Malik at-Tayalisi. Abu al-Walid ni Hisham ibn Abd al-Malik at-Tayalisi, sheikh wake al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala. قال حدثنا ابن عيينة وهو سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار المكي، عن عمرو بن دينار المكي عن ابن أبي مليكة عبد الله بن أبي مليكة، ابن أبي مليكة عبد الله، عن المسور بن مخرمة رضي الله عنهما، kutoka Miswar بن مخرمة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema nini? Fatimatu bad'atun minni, Fatima ni kipande cha nyama kwangu, au kitokanacho na mimi, ni kipande cha nyama kitokanacho na mimi. Bad'atun minni, bad'a ni qit'atu, alqit'atu min al-lahm, inasoma bifathi al-ba'i, bad'atun minni, alqit'atu min al-lahm. Lakini pia inaweza kusoma kwa kasra, bid'atun minni, ay annaha juz'un minni, ni sehemu itokanayo na mimi, ni kipande changu cha nyama hiki. Fatima ni kipande changu cha nyama kinachotokana na mimi, mwanangu huyu. Hii ni fadhila katika fadhila za Fatima radhiyallahu ta'ala anha. Faman aghdhabaha, basi yoyote atakayemughadhibisha, faqad aghdhabani, basi amenighadhibisha mimi. Faman aghdhabaha, sio abghadhaha, aghdhabaha, yoyote atakayemughadhibisha Fatima, atakayemkasirisha Fatima, faqad aghdhabani, basi hakika amenighadhibisha mimi. Yani ametakuwa amemghadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, amemkasirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili pale atakapokuwa ameghadhibishwa bila ya haki, kwa uonevu. Atakayefanya hivyo akamghadhibisha binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Fatima, basi ajue kwamba amemghadhibisha baba yake ambaye ni Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii katika manqaba min manaqib Fatima radhiyallahu ta'ala anha. Na hadithi hii pia inafafanuliwa kipande hiki, kwa sababu hadithi katika Sahih al-Bukhari iko katika kitabu al-Fadhail, lakini imekuja katika babu manaqib Qarabati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sasa imefafanuliwa hadithi hii katika tarjama ya Abu al-As bin Rabi', tarjama ya Abu al-As bin Rabi' ambayo ni hadithi nambari 3729 ndani ya Sahihi al-Bukhari hii. Abu al-As bin Rabi' ndiye mume wake Zainab bintu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imekuja katika mlango babu dhikri ashari nabii sallallahu alayhi wasallam minhum Abu al-As ibn Rabi'. Huu ni mlango wa kuwataja wakwe wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ashar ni jamu ya sihr, ashar ni jamu ya sihr, ni alqarabatu wa zawju binti rajul, mume wa binti wa mtu fulani, yani binti yako mumewe anaitwa sihr, mkwe, au zauju ukhtihi, mume wa dada yake. Una dada yako mume wake, sasa huyo ni pia anaingia katika ukwe kwa maana ya shemeji. Sasa katika kutajwa hadithi hizo au mlango huu wa kutaja wakwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-Miswara ibn Makhrama radhiyallahu anhuma anaeleza kwamba anna Aliya radhiyallahu anhu khataba binta Abi Jahli, alimposa binti wa Abu Jahli ambaye nimemtaja jina lake anaitwa Juwairia. Fasamiat bidhalika Fatima, hilo akalisikia hilo Fatima. Fatima akapata habari pale mjini kwamba Ali ataka kuoa, ataka kumwoa mtoto wa Abu Jahli Juwairia. Faatat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Fatima radhiyallahu anha akamwendea mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, akasema, yaz'umu qaumuka, wanadai jamaa zako, annaka la taghdhabu libanatika, kwamba wewe hughadhibiki kuwaghadhibikia watoto wako. Wa hadha Ali nakihun bint Abi Jahl, na huyu Ali ni mwenye kumwoa mtoto wa Abu Jahl. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasami'tuhu hina tashahada yaqul, Al-Miswar anasema akasimama mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, nikamsikia wakati alipotoa tashahud, alipotoa muqaddima ile, akasoma tashahud, kwa maana ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika. Aliposema maneno hayo akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, baada ya kuleta ile khutba al-haja, amma ba'd fa inni ankahtu Abal As ibn ar-Rabi', hakika mimi nimemuozesha Abu al-As ibn ar-Rabi' katika min Bani Abd Shams, katika jamaa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile. Fahaddathani wa sadaqani, yeye akawa ameniambia mimi, amenisimulia mimi na akasema kweli, alitia sharti na akawa mkweli katika sharti. Wa inna Fatimata bad'atun minni, na hakika Fatima ni kipande cha nyama kitokanacho na mimi. Wa inni akrahu an yasu'aha, na hakika mimi ninachukia kumuudhi yeye, yani kile ambacho kitakuwa kinamuudhi yeye. Wallahi la tajtami'u bintu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa bintu aduwillahi inda rajulin wahid. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema pale kwamba na apa kwa Allah, hawatakusanyika, hawatakutana binti wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na binti wa adui wa Allah kwa mtu mmoja, huwezi kumwoa. Fataraka Ali al-khitba, fataraka Ali al-khitba, akaacha Ali ile posa, kuendelea tena kuendeleza posa yake. Sasa riwaya nyingine imekuja kwamba alimtaja Abu Rabi, Abu al-As bin Rabi' kwa uzuri, akamsifia na akamsifia ule ukwe wake kwa sababu alifanya vizuri, aliendewa na jamaa zake kule Makka wakati alipomuoa Zainab kwamba muache huyu, huyu muache huyu, tutakupa kadha wa kadha, ili kumdhalilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambiwa maneno mengi na watu wa mji wa Makka ili amwache Zainab binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume adhalilike kwamba binti yake kaachwa tu. Lakini Abu al-As ibn Rabi' alikataa kwa kumheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Pamoja na kwamba alikuwa bado hajaingia katika Uislamu. Na ndio maana katika vita vya Badri alitekwa na Zainab akamkomboa. Alipeleka vipuli vyake, dhahabu zake alizopewa na mama yake Khadija ili amkomboe. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoliona lile akasikia uchungu sana, akasikia huzuni, akamwambia mrudishieni, na mkitaka kumwacha huru mwacheni huru huyu. Akaachwa huru, akawa katika Uislamu, akautengeneza Uislamu wake alhamdulillah. Kwa sababu unapokuwa Uislamu umekuja ikawa watu wameoana katika misingi ambayo maelezo ni marefu tuache, lakini turudi katika maudhui kwamba Abu al-As ibn Rabi' alimuoa Zainab bintu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na Abu al-As akatekeleza kile alichokiahidi. Sasa kana Ali bin Abi Talib kana anavyosema baadhi ya ahli ilmi, alisahau akataka kumuoa Juwairia bintu Abi Jahl, jambo ambalo lilimuudhi na kumghadhibisha Fatima radhiyallahu ta'ala anha. Ilipofika jambo hili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalivunja, akauvunja ule uchumba. Ar-Rafidha wanaitumia hadithi hii kama ni sehemu ya kumtweza na kumtukana Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kwamba Abu Bakr alimnyima Bibi Fatima radhiyallahu anha mirathi yake na hakumpa ile ardhi ya Fadak kule Khaybar. Fatima kaghadhibika, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema man aghadabaha faqad aghdabani, yeyote atakayemuudhi yeye Fatima basi atakayemkasirisha Fatima amenikasirisha mimi. Sasa ndio pale kina Mayunga wanasema Abu Bakari kamkasirisha Fatima, atakuwa amemkasirisha nani? Na mtu akisema kwamba na Ali pia alimkasirisha Fatima. Kwa hiyo katika suala ambayo ikiwa ni kwa haki, kwa sababu Abu Bakar radhiallahu anhu alipofuatwa kuhusiana na jambo la Fadak na jambo la mirathi, kwamba sisi tunataka mirathi, akamwambia mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema nahnu ma'ashira al-anbiya'i la nurathu ma taraknahu sadaqa, sisi mitume, makundi sisi ya mitume, sisi tulivyo, sisi haturithiwi mali, tulichokiacha katika mali ni sadaka. Sisi haturithiwi mali, kwa mali zetu tunazoziacha ni sadaka. Hii nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi siwezi nikakataa asirithi, lakini utaratibu uko hivi, hakuna mtu alimpinga. Sasa kama akazungumza hivi kwa kile alichokisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujalie kwamba Fatima haya hakuwahi kuyasikia maneno haya akakasirika, dhambi yake ni nini Abu Bakar? Haya, Abu Bakar alifariki, hakumpa Fatima. Akaja Umar, hakumpa Fatima ardhi ya Fadak iko vile vile. Akaja Uthman, hakumpa Fatima ardhi ya Fadak. Amekuja Ali, hakumpa Fatima ardhi ya Fadak. Tujalie Fatima alifariki, si ndio? Kwamba Fatima alitangulia kufariki katika uhai wa Abu Bakar, na ndio hivyo, kwa sababu baada ya miezi 6 tangu kufariki Mtume swalla sallam ndio alifariki Fatima. Sasa mtu akisema kwamba hawa wote hawa hawakumpa Fatima mirathi yake, na ndivyo ilivyo mpaka Ali bin Abi Talib hakutoa mirathi ya Fatima. Fatima ashafariki, lakini Fatima si ana watoto. Mbona Ali hakuigawa Fadak ambayo ni mirathi ya Fatima kwenda kwa Al-Hasan na Al-Hussein? Au mirathi ikienda ikifika miaka 10 basi ndio hivyo. Hakuna anasema maneno haya kuonyesha ya kwamba hawa wote walikuwa wamesimama kwenye hii nasi ya kwamba ma taraknahu sadaqa, tulichokiacha ni sadaqa. Kwa hiyo hakuna lawama hapa wala hakuna dhambi kwa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, wala hakuna ta'ni wala hakuna maghmaz katika hili.